Wanatarajia katika kujishughulisha kwao watumie fursa hii. Na Mheshimiwa Waziri, tumeweka na sheria. Inasikitisha, katika baadhi ya maeneo wanaoongoza kuvunja hiyo sheria sio watu wa kawaida, ni magari ya serikali. Inawekwa mita 50, inawekwa hiyo sheria ya 50 kwa kilomita, hawafuati. Imewekwa zebra, hawafuati. Imewekwa taa, hawafuati. Na wao ndio waliopendekeza mapendekezo ya sheria hizo. Bunge limetunga sheria hizo baada ya serikali kupendekeza. Wavunjaji wakuu wanakuwa wao wa serikalini. Tunawapa kazi watekeleza sheria kila wakati kumuomba radhi mtu aliyevunja sheria. Mheshimiwa Waziri, kaeni kwenye sekta, kaeni sekta zote, wadau wote wanaohusika, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi letu la Polisi na wadau wote hawa watumiaji wa barabarani. Kama tunaona mita zile tulizoweka, vibao vile tulivyoweka vya 50 vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kama tunaona vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kwa kuwa sisi inawezekana viliwekwa wakati barabara ni za vumbi, labda hiyo ndio iliwekwa hiyo. Kama haitekelezeki, tuibadilishe, tuweke ile tunayotumia. Tusiwe na sheria ya wananchi wa kawaida na tusiwe na utaratibu wa serikali kupita. Kama kufuata hiyo inakera na sisi hatuifuati, nani atakayewasemea hii kero wale wanaokereka nayo? Kama tunaiona inatosha, kama tunaiona inatosha na ina umuhimu, kila mtu aifuate. Huu utaratibu wa kuwa na sheria kwamba hii inawakaba tu watu wa kawaida na haiwahusu serikali. Kama tunataka hivyo tuandike kwenye sheria. Inaudhi mtu amebeba mgonjwa anafuata sheria, alafu mwingine yeye anapita tu kama sio nchi yake, kama yeye ni mwingine kabisa kabisa. Anavunja sheria hapati adhabu. Mlala hoi akivunja sheria anapata adhabu. Eleza sheria kuwaomba radhi watu waliovunja sheria. Tumeiweka sheria, naelekeza kila mtu afuate sheria, uwe wa serikalini uwe binafsi. Tumeweka sheria tuifuate kama ilivyo, na vyombo vinavyosimamia fuatilieni hili, simamieni hili. Kama viongozi wa serikali wataona hivyo ilivyo inakera na haitekelezeki, tuibadilishe ili hayo manufaa ambayo wa serikali wananufaika na raia wanufaike.